Karibu Tuzo Online.
Pacome Zouzoua na Djigui Diarra. Wananchi hawa hapa, safari ya kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo dhidi ya Pamba. Djigui, how are you? Good. Pacome, morning. Yes, ni safari ya kuwafuata Pamba Jiji baada ya kufanya vizuri dhidi ya Mashujaa. Sasa ni zamu ya Walima Pamba ambao watakuwa wanacheza tarehe 28. Pacome alikuwa na mchezo bora sana, lakini pia Djigui Diarra akitunza clean sheet. Huyu ni Aziz Andabwile, nyota mwingine huyo wa kikosi cha Yanga ambaye imekuwa ikizungumzwa kwamba anaweza kuvunja mkataba na klabu yake ya Singida Black Stars. Hili ni kundi la marafiki Chama, Mwamba, Lusaka, Musonda, lakini pia lazima utamuona Khalid Aucho yupo na bwana harusi Msheli baada ya kufunga zake ndoa. Msheli naye yupo. Musonda, Chama wote wanatoka sehemu moja kwa maana ya Zambia, lakini Khalid Aucho mtaalamu ndiye ambaye rafiki mkubwa sana wa Kennedy Musonda. Na unaona hapo mara nyingi wamekuwa wanakuwa pamoja kwenye matukio mengi ya timu. Hongera bwana. Bwana harusi anaenda kazini bwana. Msheli, Chama, Musonda, Ibrahim Bacca, beki ambaye ndiyo top scorer, lakini pia Shehan Kamanda amenuna kwelikweli. Ibrahim Bacca, Salma Bacca Lishua Boy, moja ya viungo bora sana kuwahi kucheza kwenye ligi ya Tanzania, kianzia Azam na kwa sasa yupo zake ndani ya kikosi cha Wananchi. Abdi Molin zamani alikuwa KMC na kwa sasa yupo na Wananchi. Kocha mkuu wa kikosi cha Yanga. Coach, how are you? You good? All the best.
Thank you very much.
Yes, mtaalamu huyo kocha wa kikosi cha Yanga Miloud, akiwa na haraka kwelikweli kama ambavyo unatazama hapo. Yeye anasema anapenda kushambulia kama kichaa, muda wote anataka wapinzani wapate tabu timu yake inapocheza. Captain Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Farid Musa Malik napiga stori za hapa na pale, wanaelekea zao.
Kwa ajili ya kuwavaa Pamba. Bakari Nondo Mwamnyeto kwa siku za hivi karibuni amekuwa sio sehemu ya kikosi regular kile, kwamba ingia panga panguo utamkuta ndani. Bakari kwema? Faridi? Freshi, kila la heri. Safari ya kuwafuata Pamba kule jijini Mwanza. Mzee wa kuchomekea. Wananchi mpaka hivi sasa wana alama 55 wakiwa kileleni na wanaenda kuendelea kupambania alama zaidi dhidi ya Pamba kuhakikisha wanatetea ubingwa. Amekuwa sio mtu wa kuwa kwenye kikosi sana kwa hivi sasa, amekuwa anaingia sana sabu toka atoke majeraha, lakini kila akiingia amekuwa kwenye kiwango bora sana cha kuwasaidia wananchi. Naye ni sehemu ya kikosi ambacho kinaelekea kule mkoani Mwanza. Umeona hapo akifuata utaratibu kwa ajili ya kuingia ndani tayari kwa ajili ya kukaguliwa hapo taratibu za airport ili aweze kuruhusiwa kuwafuata wenzake kina Djigui Diarra ambao tayari wamekwisha ingia, Dennis Nkane, Pacome Zouzoua, Mudathiri Yahya, mzee wa kupiga simu. Simu hazijaita kitambo. Je, zitaenda kuita kule Mwanza au mambo yatakuwa tofauti? Lakini mtaalamu huyo hapo Mudathiri Yahya bas tokea visiwani. Mtaalamu Boka wenyewe wamempachika jina la bodaboda. Boka, how are you? Yes, naye ni miongoni mwa wale ambao wanaelekea kule Mwanza. Shadrack Boka kwa ajili ya mechi kule. Basi la wananchi limekuja kuwabeba kama ambavyo natazama, basi pia limefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha mizigo ya wananchi ipo kuelekea kule Mwanza. Unaona hapa ni vifaa ambavyo vinatolewa kwa ajili ya wachezaji watakapokuwa kule wakifanya mazoezi, kuhakikisha kwamba vifaa vipo tayari. Tumeshuhudia mara kadhaa timu kutoka nje zikiwa zinakuja na mapipa, mizigo kadhaa. Kwa hiyo na wao wanapoelekea kule lazima wahakikishe vifaa vinakuwa vya kutosha kwa ajili ya timu kufanya mazoezi kule Mwanza, kama ambavyo nashuhudia hapo koni na kadhalika.